Ni eneo la uwanja wa ndege Tabora ambako mradi wa upanuzi unaendelea hapa. Unachokiona nyuma yangu na upande kwa upande ni sehemu ya juhudi zinazoendelea kufanywa hapa na mkandarasi ambaye anadai kwamba kufikia mwezi wa 10 katikati mradi huu wa upanuzi utakuwa umekamilika. Moja ya mambo yanayojengwa hapa ni jengo la abiria na pamoja na uzio kuzunguka eneo hili. Mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha tumeongozana naye katika ukaguzi wa maendeleo ya mradi huu. Hii ni CG Online TV. Mimi ni Christian Edward, mpiga picha ni Lokman Juma.
Kwanza tunashukuru kwa maana ya Tabora kupata mradi huu mkubwa wenye thamani ya shilingi bilioni takriban 27 za Kitanzania. Mradi kama nyie wenyewe mlivyojionea unaenda vizuri. Hakuna tatizo lolote kwa upande wa sisi serikali na upande wa contractor na mhandisi mshauri, wote wanaenda vizuri na kazi inafanyika vizuri kwa kiwango kizuri sana. Tunachokitegemea mpaka hiyo Oktoba kama mkataba unavyosema na wao wenyewe wanasema kwamba watamiti hiyo deadline, na ndo lengo na mategemeo yetu sisi kama serikali kumiti hiyo deadline na jambo hili liishe, tuendelee na mambo mengine. Lakini kimsingi kiujumla mradi unaenda vizuri sana na tunafarijika kuona hivyo, ambaye msimamizi mkuu au mwangalizi TANROADS na wanafanya kazi yao vizuri, mhandisi mshauri wanafanya kazi yao vizuri, lakini contractor wanafanya kazi yao vizuri sana na tunawapongeza kwa hilo na waendelee hivyo hivyo. Hatimaye tumalize huu mwezi wa 10, jambo hili liishe na uwanja huu utumike na jengo hili litumike kama makusudi ya serikali yanavyoonyesha na yanavyosema.
Kuelekea kukamilika kwa mradi huu hapa, hii na kwenda kuwa na maana gani kwa Tabora ambayo inapambana kujiweka kwenye ramani kubwa ya baadaye kwenye masuala ya kiuchumi?
Kwanza uwanja huu kukamilika kwa jengo hili kwa maana ya Tabora inaiweka katika ramani nzuri sana, lakini katika shughuli za kiuchumi nyinyi wenyewe mnaona sasa hivi tunaendelea kwa kasi kubwa sana. Tunategemea uchumi wetu baada ya kukamilika hii utapaa kwa haraka au utaenda vizuri sana, kwa sababu tunayo maeneo makubwa sana ya kiuchumi. Mnaona tumbaku inavyoenda kwa kasi, inavyosisimua uchumi, wageni ni wengi sana hapa Tabora, na maeneo mengine uwekezaji mbalimbali ambao unawekezwa na serikali na ukamilikaji wa uwanja huu, basi shughuli zetu za kiuchumi kwa maana ya mkoa tunaamini zitakuwa kwa kasi na utapaa kwa haraka na itakuwa ni kivutio kikubwa. Inawezekana wengine huwa kuja huku wanakuja kwa tabu au wanawaza akienda Tabora. Kwa maana yake kwa ukamilishwaji wa mradi huu kutakuwa hakuna kisingizio na kutakuwa hakuna jambo lolote ambalo linaweza kumsababisha mtu awaze anafikaje Tabora. Watu wa Tabora kwanza mimi ni waase tu. Tumezunguka wote, mmeona kuna baadhi ya miundombinu inaibiwa. Kwa mfano kule kwenye fence, vile vyuma vinavyoshikilia ile fence unakuta tumeambiwa vimeibiwa. Tunawaasa. Rasilimali hizi ni zao. Ukiondoa michacha, hao wajenzi, huyu contractor, wao wanajenga na sisi tunasimamia, tunaondoka. Mali hizi zinabakia ni za kwao. Wanatakiwa wao kama wao kwanza wazitunze, na wao na wivu wa kuona mtu anaharibu basi washughulike naye aidha kwa kutoa taarifa na vitu vingine vingi. Lakini pili, wachangamkie fursa hizi, ni zao, zinakuja kwao, serikali inawaletea. Hapa uwanja wa ndege wote vijana hao mnaona wanafanya kazi hapa ni vijana wa Kitanzania kutoka hapa hapa Tabora. Na tumeambiwa, nilikuwa nauliza na dadisi kwamba hizi materials zinatoka wapi, mchanga hiyo, kokoto, wanasema zote zinatoka hapa hapa Tabora. Maanake wanaotengeneza ni watu wa hapa hapa Tabora. Hao wakina Samota ni wazawa hapa hapa Tabora, natokea kule Nzega lakini ni hapa hapa Tabora. Kwa wachangamke fursa zinavyokuja, wasizubae. Tunategemea au tuna furaha na tunafurahi kuona wanazitekeleza wao, wanazichukua wao, wanasimamia wao, utekelezaji unakuwa ndani ya mikono yao.
Mimi naitwa Engineer Vincent H. Akaro, ni mhandisi mshauri kutoka kampuni ya Hatibu and Alami ya Lebanon. Sisi ndio tunaosimamia mradi huu.
Wa ujenzi wa uwanja wa ndege wa Tabora. Kwa sasa hatua iliyofikia ya ujenzi ni asilimia 57.8 na mradi unaenda vizuri na tunategemea kukamilisha kwa muda ulio kwenye mkataba. Mwezi wa 10 tunataraji tutamaliza. Tuna changamoto ndogo ndogo kama alivyoeleza mkuu, kuna wizi mdogo mdogo, lakini tunaendelea kuripoti kwenye vyombo vya usalama na nadhani sasa hivi nao wameanza kushughulikia, wana mambo yataenda vizuri.
Namwakilisha mtendaji mkuu wa TANROADS kama mwajiri wa usimamizi wa ujenzi wa kiwanja cha ndege hiki, hasa phase 3, ujenzi wa jengo la abiria lenye uwezo wa kuhudumia abiria 120 kwa wakati mmoja na kupaki magari 54 kwa wakati mmoja, na una scope ya ujenzi wa barabara za maingilio, parking kama nilivyotaja, na vile vile una ujenzi wa fence kilomita 6.25, na hii ni juhudi ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha, na sisi kama TANROADS tutahakikisha tunasimamia mradi huu unakamilika kwa viwango vilivyowekwa. Kwa hao Wachina wao ni kama tu ni wafanyakazi wetu, tumewapa ajira. Kwa hiyo sisi tutahakikisha wanatoa ile positive results ili Watanzania wanufaike na fedha nyingi zinazotolewa na serikali ya awamu ya sita.
Hiki ndicho kinachoendelea hapa katika uwanja wa ndege Tabora ambako mradi wa upanuzi uko katika hatua za ukamilishwaji, wakati wakandarasi wakiwa wanaendelea kupambana wakivuja jasho usiku na mchana kuhakikisha tarehe ya makabidhiano inafikiwa, yaani kufikia mwezi wa 10 mwaka huu 2024 eneo hili linapaswa kuanza kuwa linatumika. Hii ni CG Online TV. Mimi ni Christian Edward. Karibu.